We as civil society would like to show solidarity with Githurai residents in their protest demanding for the release of Constable Titus Musila, popularly known as in Githurai residents as Katitu.
Ndio ujumbe uliowasilishwa na mashirika haya ya haki za kibinadamu yakilalamikia kutiwa mbaroni kwa afisa ambaye kwao alikuwa zaidi ya askari polisi. Yaaminika kuwa Katitu alimuua mshukiwa mmoja aliyemshuku kuwa jambazi wa Githurai na hapo akakamatwa kwa makosa ya kutumia silaha vibaya. Ni tukio hili lililozua ghadhabu mioyoni mwa wakazi wa Githurai hadi wakafanya maandamano ya siku 2 mfululizo wakitaka Katitu aachiliwe pasipo masharti yoyote. Kulingana na mashirika haya ya kibinadamu, wako tayari kugharamia gharama ya dhamana ya mshukiwa huyu.
Bado hajapewa bail, sio kuwa amekosa bail, kwa sababu kama bail angekuwa amepewa, ingekuwa tumechanga tukamsaidia. Kama ni pesa ameshindwa. Shida ni kuwa hajapewa bail bado, ndio tunataka apewe bail.
Hapa tetezi zao ni kuwa wizi ulikuwa umepungua Githurai na kukamatwa kwa afisa huyu, huenda visa hivi vya kuogofya vikarejelewa na magenge mbalimbali ya wizi.
Wakati ile ambao unatenda wema, watu watatamani kuona mambo zako. Lakini kama utendi wema, unataka twende ukachukue jamaa criminal ambaye ukimwambia bwana nimeshikwa ngeta, anakuambia hebu nenda ukaleta hao hizi. Kama wameshika ngeta na huko, nitawaleta aje?
Na vile vile hawakosa masharti kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko.
DPP atumie nguvu zake za nolle prosequi. In fact, that is what is important because Katitu hata akiwachiliwa kama bado kesi iko kwake hatafanya kazi na nguvu.
Mudasia Mohambe, Citizen Nipashe, Wikendi.